Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kukuletea habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, ambapo Generation Z wameanza maandamano yao rasmi na walianza mapema sana hapa jijini Nairobi, ambapo waandamanaji walifika mapema sana saa 12 walikuwa wamefika, wako tayari, na tunapata habari ya kwamba pia kule Eldoret tayari yale maandamano ya Generation Z ya kupinga Finance Bill yameanza, na vile vile pia kule Mombasa usafiri umeweza kukatizwa baada ya wale waandamanaji wa Generation Z ama hawa mayouths ambao wamejitokeza kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 kujitokeza kwa wingi pale kwenye Mombasa CBD, ambapo sasa hivi usafiri umeweza kusimamishwa. Na pia mtazamaji wangu, hapa jijini Nairobi mambo yanazidi kuwa makali kwa sababu maofisa wa usalama sasa wanalazimika waweze kutupia vitoa machozi wale waandamanaji ambao sasa wamekuja kwa nguvu wakiwa na nia ya kuelekea moja kwa moja hadi kwenye bunge la kitaifa wakiendelea kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba usikae mbali na BM Daily Politics kwa sababu siku ya leo nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka maeneo tofauti hapa nchini Kenya ambako maandamano sasa hivi yanashuhudiwa. Na pia kule Nakuru, mtazamaji wangu, tunaona ya kwamba maandamano yameanza rasmi ambapo wale Generation Z wameanza kujitokeza kwa wingi kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ndipo sasa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.